Mtazamaji, karibu tuangalie dondoo za magazeti zilizotufika katika magazeti yaliyotufikia asubuhi ya leo. Gazeti Habari Leo linaandika hatushangai, yasema CCM ni kwa matokeo ya utafiti TWAWEZA, yashangazwa na wasomi kuubeza. ACT Wazalendo ya ukubali kukaza buti. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Marekani wampongeza Kikwete. Ni viongozi wa Marekani wamemwagia sifa Rais Jakaya Kikwete kwa ujenzi na ulezi wa demokrasia, heshima kwa haki za binadamu na zaidi ya yote uheshimu wa katiba ambao unamwezesha kuondoka madarakani kwa mujibu wa katiba na kukabidhi madaraka kwa rais ajaye kwa hiari na kwa amani. Magufuli atamba kushinda kwa tsunami, inaandika gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa pili kwa undani zaidi. Lakini habari picha inaonyesha mfanyabiashara katika soko la mbuzi la Vingunguti, Dar es Salaam, Saleh Ali Kasiga akimhudumia mteja jana, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya ibada ya kuchinja katika sikukuu ya Eid al-Haji inayoadhimishwa na waumini wa dini ya Kiislamu duniani kote hii leo. Kurasa za ndani za gazeti hili la Habari Leo linaandika TASAF kupewa msaada wa bilioni 368. Ni Tanzania imesaini mkataba wa makubaliano na shirika la misaada ya maendeleo la Uingereza wa fedha za msaada zenye thamani ya shilingi bilioni 367.5 kusaidia mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF. Bilali mgeni rasmi sherehe za Idi leo. Ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA limetangaza kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya sherehe za Eid al-Haji leo yanayofanyika kitaifa mkoani Mara ni makamu wa rais Dr. Mohamed Ghalib Bilali. Ndivyo linavyosomeka gazeti hili la Habari Leo kurasa zake za ndani. Jambo Leo lenyewe linaandika CCM yataja sababu tano kushinda urais. Wazalendo wa uchambua ACT Wazalendo wa uchambua utafiti, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Jambo Leo katika ukurasa wake wa kwanza. Habari picha inaonyesha wananchi wakiwa wamefurika uwanja wa Kalangalala Geita jana kwa ajili ya kumsikiliza mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli. Panyarodi 20 wanaswa da. Habari hii utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti la Jambo Leo. Kipindupindu chazidi kuua da, linaandika Jambo Leo. Majira lenyewe linaandika Magufuli Lowassa wazidi kutoana jasho. CCM yaahidi ushindi wa tsunami, Ukawa ya tikisa Lindi, wasema. Utafiti wa TWAWEZA CCM ya upatano yasisitiza ipo tayari kwa mdahalo wa uraisi. Ndivyo linavyosomeka gazeti hili la Majira. Kurasa za ndani za gazeti la Majira ukurasa wa pili unaandika habari za kimataifa ambapo Rais Kafando arejea madarakani. Ndivyo linavyosomeka gazeti hili la Majira. Rais wa serikali ya mpito wa Burkina Faso aliyekuwa amepinduliwa wiki iliyopita na wanajeshi waasi Michel Kafando amesema kwamba sasa amerejea rasmi madarakani. Papa awasili Marekani. Hili ni gazeti la Majira. Tuangalie dondoo za magazeti katika kurasa za michezo kwa magazeti yaliyotufikia asubuhi ya leo. Habari Leo linaandika Yanga Simba 7,000, Mount Meru Marathon yarejeshwa, makocha wajaa mcheche. Habari utaipata ukurasa wa 31, ndivyo linavyoandika gazeti la Habari Leo michezo. Gazeti la Habari Leo michezo. Jambo Leo michezo linaandika Simba ya badili dozi kuiua Yanga, kuziona Jumamosi ni buku 7. Diego Costa afungiwa mechi 3. Hili ni gazeti la Jambo Leo. Majira michezo, kuiona Simba Yanga buku 7, Twiga Stars kucheza na Malawi. Nihitimishe dondoo za magazeti kwa gazeti la Bingwa ambalo linaandika juujuu mtindo mmoja, Yanga wapigwa marufuku, Simba yawaweka njia panda wana Yanga, ndivyo linavyoandika. Kibuti ni Wenger aachana na mkewe. Huyu ni kocha wa Arsenal, Arsene Wenger ameachana na mke wake baada ya miezi kadhaa ya uvumi kuhusiana na ndoa yake. Hizo ndizo dondoo za magazeti ya asubuhi ya leo.